Kwa hivyo tuko katika Suratu Al-Anfal. Subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mtukufu Subhana ameiteremsha sura hii ikiwa kwanza kuja kujibu masuala ambayo maswahaba walikuwa wamemuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sababu ya kumuuliza masuala hayo Bwana Mtume, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anasema, lamma kana yaumu Badrin, ilipokuwa siku ya vita vya Badri, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa lengo la kuwashajiisha maswahaba wake, kwa madhumuni ya kuwatia ari na hamasa maswahaba wake, akasema man qatala qatilan, mtu yoyote katika sisi Waislamu atakayemuua mpiganaji wa makafiri, falahu kadha, huyo mtu atapata kadha wa kadha katika mali, ukiacha yale malipo ya akhera mbele za Allah. Waman asarra asiran, na mtu atakayemteka teka yoyote wa kikafiri, falahu kadha wa kadha. Kwa hivyo maswahaba wakashajiika kwa ahadi hizi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ibnu Abbasi, fa amma almashaikha, ama wale watu wazima siku hiyo, fathabatu tahta rayati, wao walithibiti pale ilipokuwa bendera ya Bwana Mtume. Wa amma shubanu, ama vijana, maswahaba vijana, fatasarau ila alqatli walghanaim, kwa kuwa kuna hamasa imetolewa, vijana walisonga mbele kwa ajili ya kuwaua makafiri na kupata ghanima. Baada ya vita kumaliza, faqala almashaikha, wakasema watu wazima, lishubani, kuambia vijana, ashirikuna, tushirikisheni na sisi, maakum, pamoja na nyinyi katika yale mapato ambayo mtapewa. Fa innana kunna lakum rid'a, kwani sisi kwenu nyinyi tulikuwa kama ndiyo ngome yenu, mnakwenda kupigana usoni wakati sisi huku nyuma tunawalinda. Walau kana minkum shay'un, kama lingeliwatokezea jambo lolote, lalajaatum ilaina, mungelirudi mkakimbilia kwetu. Lakini vijana faabau, wakakataa nasaha za watu wazima. Hivyo basi wakhtasamu ila nabii, wakenda kushtakiana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndiyo Allah mtukufu subhana akaiteremsha aya ya kwanza, kauli yake tukufu, yasalunaka, wanakuuliza Muhammad, yasalunaka, wanakuuliza Muhammad, anil anfali, kuhusiana na ghanima zilizopatikana katika vita vya Badri, iweje ugawaji wake, nani mwenye dhamana ya usimamizi wake? Wanakuuliza hivyo maswahaba vijana na wazee. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qulil anfalu, au qul, sema Muhammad, kuondoa mzozo huo unaotaka kuleta mpasuko baina ya maswahaba wako, waambie al-anfalu, ghanima zilizopatikana katika vita, lillahi walirrasuli, ziko katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Wao ndio watakaojua mgao wa ghanima hizo uweje, nani apate nini. Kwa hivyo nyinyi subirini maamuzi ya Mwenyezi Mungu na utekelezaji wa mtume wake. Tayib, wanakuuliza Muhammad anil anfali, kuhusiana na hukumu ya ghanima. Al-anfal, wanawazuoni wanatafsiri kuwa ni ghanima. Ayasaluka ashabuka, wanakuuliza masahaba wako ya Muhammad, anil ghanaimi, kuhusiana na mapato ghanima, allati ghanamtaha, ambazo wewe umezipata, min Badrin, kutoka katika vita vya Badri, vita vya mwanzo kabisa katika Uislamu, na ndivyo vilivyopelekea mkanganyiko kuhusiana na ghanima, kwa sababu hapo kabla hawakuwahi kupigana kwamba wanaweza wakarudi katika tukio lile la nyuma waweze kugawa ghanima. Hii ilikuwa ndiyo vita ya kwanza. Liman hiya wa kaifa tukusamu, suala lao wanauliza ghanima mwenyewe ni nani na ghanima inagawiwaje? Suala hili wanauliza maswahaba baina yao, ikiwa imetokea ikhtilafu, vijana wanahisi wao ndio wahusika na wazee wanadai mtushirikishe kwa sababu safari yetu ni moja, pamoja na kwamba nyinyi mulikuwa usoni, lakini sisi tulikuwa kama ngome ya kuwalinda. Qul, sasa suala hili Muhammad sema, al-anfalu, hizo ghanima zilizopatikana katika uwanja wa mapambano, lillahi warasuli, hizo hukumu yake itatoka kwa Allah na mtume wake. Mwenye mamlaka ni Allah na mtume wake. Ay kullahum, wambie maswahaba zako, wambie Waislamu, alhukumu fiha, maamuzi katika ghanima, lillahi warasuli, maamuzi ni milki ya Allah na mtume wake. La lakum, hayako katika mamlaka yenu. Nyamazeni kimya, mungoje maamuzi ya Allah na mtume wake. Fattaqullaha, lililo la kheri, lililo na faida, lililo na salama la kuwavusha katika dunia na akhera. Fattaqullaha, basi nyinyi muogopeni Allah subhana. Maadamu ameshasema ghanima lillahi wa rasuli, usiongeze neno. Njia ya salama ni kushikamana na maelekezo hayo. Fattaqullaha, basi nyinyi muogopeni Allah. Aittaqullaha bitaatihi, muogopeni Allah kwa kutekeleza na kushikamana na taa zake. Wajitinabi maasihi, na mumuogope Allah kwa kuyaepuka aliyoyakataza. Wa aslihu dhata bainikum, na zile ikhtilafu zilizojitokeza baina yenu zitengenezeni. Mulikuwa munagombea kitu au munatofautiana katika kitu ambacho nyinyi hamna mamlaka nacho. Wa aslihu dhata bainikum, fanyeni sulhu katika zile ikhtilafu zilizojitokeza baina yenu. Allahu akbar! Angalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavowalea viumbe wake, anavowaongoza viumbe wake, anavowafundisha njia za kutoka katika matatizo. Jambo la kwanza kabisa, ili watu watoke katika mivutano, ni lazima watu hao washikamane na takwa ya Allah subhana. Watu wote wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Kama kweli watu wote watakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, basi hata kama kuna matatizo, matatizo yatatatulika kwa sababu wote wako kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia inashindwa kutatua matatizo, dunia inashindwa kutoka katika matatizo, ni kwa sababu hao watu wanaojaribu kutaka sulhu, wanaojaribu kutaka kufanya mapatano, ukweli wa takwa wa hofu ya Mwenyezi Mungu haumo. Kwa hivyo sulhu zao zinakuwa za kinafiki, na kwa maana hiyo hawafikii katika mafanikio. Tunafahamiana? Allah mtukufu subhana anatuambia jambo la kwanza la msingi, fattaqullaha, ishini na takwa ya Mwenyezi Mungu. Takwa ni nini? Ittaqullaha bitaatihi, muogopeni Allah kwa kutekeleza amri zake, wajitinabi maasihi, na muogopeni Allah kwa kuyaepuka maasi yake. Kinachofata na kitakuwa chepesi kipi? Wa aslihu dhata bainikum, na kama kulikuwa kuna ikhtilafu, ikiwa watu wataingia katika ikhtilafu hiyo kutaka kuitengeneza wakiwa wamevaa nguo inayoitwa uchamungu, lazima tu watafanikiwa. Lakini kama watu hawakuvaa uchamungu, watatafutwa wapatanishi wa Kimarekani, watatafutwa wapatanishi wa Kiingereza, watatafutwa wapatanishi wa Kichina, watatafutwa wapatanishi wa sehemu yoyote duniani, lakini hawawezi kufika katika sulhu. Kwa sababu gani? Idha fuqida shartu fuqida almashrutu. Ili watu wafike katika sulhu, hao watu kwanza wawe na sifa ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana? Tayib, aslihu alhala allati bainakum, itengenezeni sasa hali iliyojitokeza baina yenu, bil itilafi wa adamil ikhtilafi. Mungu anataka watu wawe kitu kimoja, watu wazoeane, watu wachanganyike, watu wawe na moja, waache ikhtilafu. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, Mungu akazileta pamoja baina ya nyoyo zenu. Alipozileta pamoja, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, mkawa ndugu, mkawa mnapendana, mkawa mnanusuriana. Lakini kabla ya hapo Mungu anasema wakuntum ala shafa hufratin minan nar, kwa kule kutokuwa pamoja Waislamu, kila mmoja ana lake, kila mmoja mcha Mungu yeye, kila mmoja ana jambo lake. Allah anatuambia wakuntum ala shafa hufratin minan nar, mmekuwa pembekezoni mwa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Mungu kwa kuwazoesheni mukawa kitu kimoja, amewaokoa kutoka katika pembekezoni mwa moto. Kwa hivyo sulhu inawaleta watu katika kheri. Fattaqullaha, wanaambiwa maswahaba amri hii ya istimrar, kwa sababu hawa tayari ni wacha Mungu, tayari wanamtambua Mungu, tayari wanamtambua mtume wa Mungu. Lakini takwa sio jambo la siku moja. Takwa kama tulivyoelezwa kuwa ni nguo, lazima mtu aivae nguo hiyo. Kwa maana dumuni katika takwa, ishini na takwa. Ndio maana fattaqullaha. Neno hili takwa, Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafanikio ya wanadamu katika dunia ameyaweka katika takwa. Mafanikio ya wanadamu Akhera ameyaweka katika takwa. Umoja wa wanadamu Mwenyezi Mungu ameuweka katika takwa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, tuliwaamrisha wale waliopewa vitabu kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi ummati Muhammad. Kuna amri ya Mwenyezi Mungu. Amri gani hiyo? Anittaqullaha. Kama munataka mafanikio lazima mushikamane na amri za Allah. Ni peke yake ndiyo penye salama, ni peke yake ndiyo penye umoja, ni peke yake ndiyo penye mafanikio na kuokoka. Fama min khairin ajilin wa ajilin, hakuna kheri yoyote iwe ya dunia iwe ya akhera, dhahirin wala batinin, ya waziwazi wala kheri iliyojificha, illa wattaqwa, isipokuwa takwa, sabilun muwassilun ilaihi, takwa peke yake ndiyo njia itakayokufikisha katika kheri hiyo, iwe ya dunia iwe ya akhera, iwe ya dhahir iwe ya siri, lazima takwa ndiyo itakufikisha hapo. Wama min sharrin, na hakuna shari yoyote, ajilin wala ajilin, ya hivi sasa na ya akhera, dhahirin wala batin, iwe ya wazi au iwe iliyojificha, illa wattaqwa, isipokuwa takwa ya Allah, hirzun harizun, ndiyo kinga madhubuti, wa hisnun hasinun, na ndiyo ngome madhubuti, lisalamati minhu wanajati minhu. Kama unataka kuokoka na shari yoyote ile, njia ya kuokoka kwake ni wewe kuvaa nguo inayoitwa takwa. Ndiyo kinga peke yake, peke yake ndio inayoweza kukunusuru. Wakad allaka Allahu fi kitabihi, Mungu amefungamanisha katika kitabu chake cha Qur'ani, ala takwa, amefungamanisha na takwa, min khairatin adhimatin, kutokana na kheri zilizokuwa kubwa kubwa, wa saadatin, na yale mambo ya ubwana na matukufu. Moja katika mambo hayo almaiyatu alilahiyya, takwa Mwenyezi Mungu ameiweka na kuibandanisha au kuiweka pamoja. Mtu anayetaka kuwa pamoja na Mungu wakati wote ajipambe na sifa inayoitwa takwa. Utakapokuwapo kazini utakuwa na Mungu, shambani utakuwa na Mungu, nyumbani utakuwa na Mungu. Mungu mwenyewe anatangaza upamoja huo, anasema wattaqullaha, muogopeni Allah subhana, waalamu, tena mujue, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ma'al muttaqina, yuko pamoja mahala popote pale na wale watu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo moja ya sifa ya faida ya takwa ni kwamba Mungu anakuwa pamoja na wewe. Lakini jambo la pili, alilmu laduni, kupata ilmu. Mungu atakupa ilmu ukiwa na takwa. Huwezi kupata ilmu kama unashikamana na maasi. Maasi haiwezi kuwa rahisi ukapata ilmu za Mwenyezi Mungu. Allah anasema wattaqullaha wa yuallimukumullahu ma lam takunu ta'lamun. Kama mnataka kusoma na kufanikiwa, mwanafunzi lazima ajipambe na sifa inayoitwa takwa, ajiepushe na maasi ya Allah. Imamu Shafi'i ana abiyati zake au ana maneno yake mazima, anasema shakautu ila wakii sui hifdhi, shakautu ila wakii sua hifdhi, mimi nilikwenda kumshtakia mwalimu wangu, mwalimu we, hifadhi yangu imekuwa mbovu.
Anasema Imamu Shafii, fa arshadani, mwalimu wangu Shekhe Wakii akamwambia, sababu ya kuwa hifdhi inakuwa mbovu, kuna makosa unayomkosea Allah. Fa arshadani ila tarki lmaasi, akaniongoza ukitaka uwe na ufahamu mzuri epukana na maasi. Kwa hivyo takwa ni sababu ya kupata mafanikio. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu. Lakini takwa vile vile ndiyo njia ya kufika kuyajua yale anayoyataka Allah na yale asiyoyataka Allah. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha, kama kweli mutaishi na takwa ya Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum furqana, Mungu atawapeni njia katika kila jambo. Mungu atakupa njia katika kila jambo. Hata kama mambo yako hayaendi vizuri, Mwenyezi Mungu atakupa njia. Hapa pita hapa. Ukitaka kuoa mke wa pili, pita njia hii, utapata mke mwema. Kama hujapata mtoto, pita huku, ukioa huku utapata mtoto. Mwenyezi Mungu atakupeni njia. Yako mengi yanayohusiana na takwa, lakini leo tumesoma hiyo aya baada ya jawabu la Mwenyezi Mungu kwamba al-anfalu lillahi warasuli, aliye na mamlaka katika ghanima ni Allah mtukufu na mtume wake. La kufanya nyinyi waumini masahaba, fattaqullaha, shikamaneni, dumuni, endeleeni na takwa ya Allah kwa kutekeleza amri zake na kuepuka makatazo yake. Wa aslihu dhata bainikum, na zile ikhtilafu zinazojitokeza baina yenu zitengenezeni. Na kama tulivyosema, kama hawa watu watakuwa wana sifa ya takwa, basi hawawezi kukaa katika ugomvi, lazima ugomvi utamaliza. Sawa. Lakini kwa sababu mfano tunaizungumza dunia, sisi ndiyo tupo, tumeshuhudia mataifa mbalimbali yanahasimiana, watu wanauana, watu wanaweka vikao kwa ajili ya kutaka leta sulhu na watu waweze kuelewana na kuwa kitu kimoja. Lakini kwa sababu imekosekana sharti ya kufika katika sulhu, tunaona sehemu mbalimbali katika dunia watu wanakubaliana, baadaye kinanuka. Kwa sababu gani? Hao wanaofanya sulhu, sulhu wenyewe haitokani na ukweli, sulhu wenyewe ni ya kinafiki, ya uongo. Lakini sulhu lazima itoke katika takwa. Fattaqullaha, alafu wa aslihu dhata bainikum. Kama kuna tofauti sasa zitengenezwe, lakini watu wote wakiwa wameshikamana na twaa. Maana yake sulhu ije mahala watu wamekubaliana, watu wanamuogopa Allah, watu wajue kwamba kabla ya kwenda katika sulhu kuna Mungu. Shafahamu eh? Tayib. Wa atiu llaha, endeleeni kumtii Allah, wa rasulahu, na muendelee kumtii mtume wake. Ay atiu amra Allahi, zitiini amri za Mwenyezi Mungu, wa amra rasulihi, zitiini amri za mtume wake, fil hukumi, kuhusiana na masala ya maamuzi, fil ghanaimi, katika suala zima la ghanima. Lakini hapo imezungumzwa ghanima, ndiyo ilikuwa sababu nuzuli ya aya. Lakini walibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mungu anatutaka tumtii Mwenyezi Mungu. Mungu anatutaka tumtii Bwana Mtume katika kila walichokiamua na kukiamrisha. Usichague wewe, hichi ninakubali, hichi sitaki. Uislamu hautaki hivyo.